Je, wajua kuwa mfungwa mmoja hukugharimu wewe shilingi 175 kila siku akiwa jela? Ripoti ya pili ya hali halisi ya mahakama inaonyesha kuwa jela za humu nchini kwa pamoja zinafaa kuwa na wafungwa 30,000, lakini idadi yao sasa imefikia 50,329 katika kipindi kilichotathminiwa. Na ndio sababu ya idara ya mahakama kujivunia kuwapunguza wafungwa. Mahakama ikishughulikia kesi zisizopungua 3,944, masalio ya kesi zinazosubiri rufaa zikiwa sasa ni 10,289. Rekodi za idara ya magereza zikionyesha kuwa kati ya wafungwa 33,194, wafungwa 12,704 walihitaji tu kupewa hukumu za huduma za jamii na kuachiliwa. Mahakama ilitathmini hali na kuwaacha wafungwa 3,830 kuhudumia jamii na wengine wakiachiliwa. Hii iliyokuwa shilingi milioni 441,290 ambazo zingetumika kwa chakula cha wafungwa tu.
A total of 1,587 appeals were heard and finalized.
Asilimia 50 ya malalamishi kutoka kwa wananchi ikiwa ni kucheleweshwa kwa kesi. Idara ya mahakama bado inazongwa na mafaili ya kesi ambazo hazijashughulikiwa. Ripoti hiyo ikionyesha kuwa sababu moja ni kwa kuwa wananchi wengi sasa wana imani na mahakama na hivyo idadi ya majaji haiambatani na kesi 116,754 mpya zilizowasilishwa. Kesi 657,760 zinasubiri kushughulikiwa kufikia sasa, huku mahakama ya kadhi na mahakimu zikiwa na mzigo mkubwa wa kushughulikia kesi 652,683 katika kipindi hicho.
We must remain alive to the fact that the ratio of judicial officers to the number of cases filed is uneven and calls for a revision of our work methods to eliminate delays that cause backlog.
Kufunguliwa kwa mahakama za rufaa katika miji mingine mikuu nchini kukisaidia kupunguza msongamano wa kesi. Zimwi la ufisadi bado linaandama idara ya mahakama.
We will deliberately strengthen our accountability and audit systems and eliminate opportunities for corruption and rent seeking in the institution.
Na nguzo zingine za serikali kupuuza maagizo ya mahakama mara kwa mara.
Disregard of court orders is usually a fairly reliable down payment for anarchy.
Uhuru wa mahakama ukiwekwa kwenye mizani mara kwa mara, ripoti hiyo inasisitiza umuhimu wa hazina ya mahakama ili iweze kuwa huru 100%. Hii italeta mvutano na nguzo zingine za serikali. Licha ya changamoto hizo, idara ya mahakama imekusanya shilingi milioni 70,459,876 kutokana na faini, wateja wengi wakiwa ni wale wanaofanya makosa ya barabarani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.